Urusi imeapa kulipiza kisasi shambulio la Ukraine la makombora ya ATACMS katika uwanja wake wa ndege huko Taganrog saa chache ambazo zimekwisha kupita. Urusi imeapa kulipiza kisasi shambulio la kombora la ATACMS la Ukraine kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi huko Taganrog. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha hivyo juu ya taarifa ya kulipiza kisasi kwa shambulio la Ukraine katika uwanja wa ndege huko Taganrog. Utawala wa Kiev ulishambulia kwa makombora 6 ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotengenezwa nchini Marekani katika uwanja wa ndege wa kijeshi huko Taganrog, kusini mwa Urusi asubuhi ya Desemba 11, 2024, ambapo makombora mawili kati ya hayo yalidunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Pantsir, huku mengine yakidungwa na mifumo ya vita vya elektroniki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo. Shambulio hilo la silaha za masafa marefu za Magharibi halitaachwa bila jibu na hatua zinazolingana zitachukuliwa, Moscow imesisitiza hivyo. Vipande vya makombora vya ATACMS pia vilianguka kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi wa Taganrog, vilisababisha majeraha kati ya wafanyakazi, lakini hakuna taarifa ya uharibifu wowote ardhini katika uwanja huo. Lakini imeelezwa kwamba kuna majeruhi miongoni mwa wafanyakazi kutokana na kuanguka kwa vipande vya makombora, lakini hakuna uharibifu wowote, wakati uharibifu mdogo, yaani uharibifu wa shrapnel, ulisababishwa na majengo mawili kwenye eneo la kiufundi la uwanja wa ndege, magari matatu ya kijeshi na pia magari ya raia kwenye maegesho karibu na uwanja wa ndege. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imefafanua hivyo. Unaweza pia ukapata taarifa hizo za kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko nchini Urusi na Ukraini kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja, kama pia utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas ya 0679619650 0679619650. Karibu sana pia kwenye grupu la WhatsApp. Shambulio la kombora la ATACMS ambalo pia limeripotiwa kutekelezwa na Ukraini katika uwanja wa ndege wa Urusi huko Taganrog limetoa taswira ya mabadiliko na hali ya kisasa katika vita kati ya Urusi na Ukraini, ambako tukio hilo pia linachukua muktadha mkubwa katika namna ambavyo vita hivyo vinavyosababisha mabadiliko katika mbinu za kijeshi, siasa na ushawishi wa kimataifa. Kwa hivyo ufafanuzi wa tukio hili unaweza kuhusisha vipengele vingi vikiwemo athari za shambulio hilo kwa upande wa kijeshi, kiusalama na kisiasa. Ambako kwa upande wa mabadiliko ya mikakati ya Urusi, shambulio hilo pia linachukuliwa kama linatoa taswira ya mabadiliko katika mikakati ya kijeshi ya Urusi, ambako baada ya shambulio hilo Urusi imetangaza ya kwamba itachukua hatua za kulipiza kisasi. Hii ina maana ya kwamba Urusi itaendelea kukabiliana na shambulio ya aina hilo kwa kutumia mbinu za kivita za kisasa kama vile mashambulizi ya anga, mashambulizi ya makombora au hata kutafuta kuongeza ulinzi katika maeneo yenye umuhimu mkubwa kama vile viwanja vya ndege na miji mikubwa nchini humo. Urusi ambayo awali ilikuwa na imani kubwa katika uwezo wake wa kulinda mipaka yake, sasa inakutana na hali mpya ambapo ufanisi wa shambulio hilo linaashiria kuwa vita vinaweza kuwa vikali zaidi na visivyodhibitiwa. Kutokana na shambulio hilo pia Urusi inahitaji sasa kubadilisha mikakati yake ya kijeshi ili kudhibiti mashambulizi ya aina hiyo na kulinda miundombinu yake ya kijeshi ambayo ni muhimu kwa kudumisha ufanisi wake katika vita. Pia kwa upande wa athari kwa usalama wa kimataifa, hii pia naweza nikaizungumzia kuwa shambulio hilo Lina athari kubwa kwa usalama wa kimataifa licha ya kuwa ni shambulio linalotekelezwa na Ukraini dhidi ya uwanja wa ndege wa Urusi. Hatua hiyo inaweza kuzua wasiwasi kwa nchi nyingine zinazoshiriki au zinazoshuhudia vita hivyo. Nchi za Magharibi, hasa Marekani na nchi za NATO, zina maslahi katika kuhakikisha kwamba Ukraine inapata msaada wa kijeshi na kiusalama, lakini shambulio hili linaweza kujiweka katika hali ambayo huenda likachochea mivutano zaidi katika eneo hilo, ambako pia Urusi inaweza kuona shambulio hilo kama ishara ya hatua za uchokozi zinazoweza kusababisha mivutano zaidi na hata kuzua hatari ya kupanuka kwa vita hivyo, ambako pia nchi za NATO ambazo zimekuwa zikitoa msaada wa Ukraini zinahitaji kutathmini vizuri athari za matukio hayo na kuamua jinsi ya kukabiliana na hali inayozidi kuwa tata, ambako pia msaada wa kijeshi kwa Ukraini unaweza kuwa na manufaa, lakini shambulio kama hilo linaweza kuongeza wasiwasi kuhusu hatari ya kupanuka kwa vita na mivutano ya kimataifa. Kwa upande wa majibu ya kisiasa, hapa pia naweza nikazungumza ya kuwa kielelezo cha hatua ya Ukraini kutekeleza shambulio hilo pia kunatoa mtindo wa majibu ya kisiasa, kwani hiyo ni sehemu ya hatua kubwa zaidi ambayo Ukraini imechukua katika vita vyake vya kujitawala dhidi ya Moscow. Lakini hata hivyo, Urusi imeapa kulipiza kisasi, jambo linalothibitisha kuwa vita hivi vinaweza kuendelea kwa muda mrefu na kuwa na madhara makubwa zaidi. Kwa upande wa kisiasa, shambulio hilo linajenga shinikizo kwa pande zote mbili za kivita, ambako kwa Ukraini hatua hiyo inaweza kuwapa motisha zaidi katika vita vya kujitetea, lakini pia inaongeza mzigo wa kiusalama na athari kwa wananchi wake. Pia kwa Urusi kutangaza kulipiza kisasi kunaweza kuongeza ushawishi wake wa kisiasa kwa wananchi wake, lakini pia inaweza kuongeza ghasia na kukosolewa kimataifa kuhusu ufanisi wa serikali yake katika vita hivi. Pia kuhusu uhusiano wa Urusi na nchi za majirani, kwa upande huu naweza nikazungumzia kwamba shambulio hilo lina athari kubwa kwa uhusiano wa Urusi na nchi za majirani, hasa katika Ulaya Mashariki kama vile nchi ya Finland, Estonia, Latvia na Lithuania ambazo ziko karibu na Urusi zitakuwa zinahisi tishio kubwa kutokana na hali ya vita, ambako pia shambulio kama hilo linaweza kuongeza wasiwasi wao kuhusu usalama wao na kuwafanya kuwa na haja ya kuimarisha ulinzi wao na kujitayarisha kwa madhara yatokanayo na mivutano ya kijeshi. Kwa upande wa matokeo ya kibinadamu, hii pia inaweza kutazamwa kuwa licha ya athari za kijeshi, shambulio hilo pia lina madhara makubwa ya kibinadamu, ambako katika muktadha wa vita vya Ukraini na Urusi, mamilioni ya watu wamekuwa wakikimbia makazi yao, na shambulio hilo pia linaongeza hatari ya madhara zaidi kwa raia, kwani vita hiyo inahusisha matumizi ya silaha nzito na mabomu, na matokeo yake ni uharibifu mkubwa wa miundombinu, hali ambayo inazidisha ukosefu wa huduma za msingi kama vile afya, elimu pamoja na makazi.